Zinaendelea katika ukumbi wa ZFF.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wako katika hali nzuri. Baadhi ya wachache kama Sapongo alikuwa akiumwa, Yakubu tunaona wanakuja kuja.
Waandishi mnaweza kuelekea kule kwa ajili ya interview na makocha
Kwa hiyo mechi ya kesho sisi tunasema ni fainali, ni mechi muhimu kwa sababu tumetoka kupata pointi moja mechi iliyopita. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuhakikisha tunafanya vizuri mechi ya kesho tuweze kuvuka katika hatua hii.
wa timu zilizocheza.
Ndio lengo letu.
Umecheza na Jamhuri katika mchezo wa kwanza na mlianza na wachezaji ambao walikuwa wapata nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini baadaye mkaona mbadilisho kutokana na mnakosa matokeo katika mchezo ule, lakini bado mwalimu aliendelea kufanya mabadiliko. Pengine tutaendelea kuwashuhudia wachezaji wale ambao walikuwa wapata nafasi.
Ni kweli kwa sababu tumekuja na wachezaji wale ni wachezaji wa Yanga, huwezi kusema kama sio wachezaji, ni kwamba ni wachezaji wa Yanga wanatakiwa waitumikie Yanga, waoneshe uwezo wao, waisaidie Yanga kupata matokeo. Tuna ligi ndefu, tuna mashindano mengi. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuna kipu wachezaji na wachezaji wengine wanacheza. Lazima mchezaji apate nafasi aweze kutumika. Kwa hiyo mashindano haya yanasaidia hata wao wachezaji wenyewe kujitambua na kuweza kujitathmini kwamba kweli tunafaa kucheza katika Yanga au tunakuwa na magani. Lakini lengo na madhumuni ni kuwapa nafasi, kwa sababu mwisho wa siku wasio wakasema sijapewa nafasi hapo tunawahukumu. Kwa hiyo mimi ninachosema dakika 90 ndio muamuzi, lakini kikubwa tumejiandaa kwa sababu ya matokeo mechi ya kesho.
Mnaenda kucheza na Namungo ambao kwa sasa wanaonekana wako vizuri sana, na kesho mnacheza nao nyinyi. Kwa ujumla Namungo mnaenda kuwazungumziaje?
Sisi tunasema tunaheshimu mashindano haya kwanza, tunaheshimu timu zote ambazo zilizopo. Ndio maana umeona tumecheza mechi ya kwanza tumepata pointi moja. Sasa tungependa kuvuka hatua hii twende hatua nyingine. Lengo letu ni kubwa hilo, kwa kuheshimu timu zote. Kwa hiyo tunasema Namungo sawa, waje kesho, na sisi kama Yanga tutakuja kesho.